The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na profesa wa kitaa Fid Q Farid Kubanda right here. Ni aje?
Yes, bana, poa kabisa, kwema.
Kizazi sana, kwema sana.
Yeah, I'm back at it again. The playlist.
Yeah, mwezi mwingine tena tunakutana.
Profesa wa chuo kikuu cha ghetto. Nimeibuka. Mnasemaje?
You're welcome.
Kizazi. Ushindi ni mwingi sana. Kwanza naona kuna t-shirt ya Snoop hapo, ya.
Yeah. Yeah, Uncle Snoop, Uncle Snoop actually ni mmoja kati ya wasanii wa mwanzoni kabisa kuniinspire mimi na masuala ya kurap rap.
Oh yeah.
Nilinunua album yake ya kwanza ile, nakumbuka nilikuwa nasikiza katika radio ya Sebleni.
Oh yeah.
Ile album ina madhaifu nyingi. My auntie, may her soul rest in peace, akaniambia, "Hey, tafadhali naomba utuondolee huo uchafu tafadhali."
Yeah.
Umeelewa vizuri. So definitely Uncle Snoop namkumbuka kama mtu ambaye alinifundisha kuangalia miziki ambayo unaweza kusikiza na familia na miziki ambayo unaweza kuwa umejifungia mwenyewe chumbani kwenu ukatumia.
Hilo ni somo kubwa sana. Oh yeah.
Mziki wake kuona kujifungia chumbani katika chumba cha wanaume na umsikilize wenyewe, sio kujifanya umewahi redio ya sebleni afu unaweka Uncle Snoop yaendelee.
Yeah. Oh yeah.
Umeelewa vizuri.
I like that.
So lakini basically ni moja kati ya wasanii wa mwanzoni kabisa ambao waliniinspire mimi kupenda hip hop na masuala ya fashion kama manywele mengi. Nilikuwa na manywele mengi mimi zamani wakati nikiwa mdogo.
Yeah, na ulikuwa unavaa ile kofia ile na nini?
Yeah. No, kofia kama zile Visbo nini nilikuwa nazo, mashati ya draft nilikuwa nayo.
Zile ulikuwa unazipiga zile.
Bado mpaka leo navaa hizi chucks kama unavyoona. Yes, ni kwa sababu hizo. Lakini pia juzi kati alitoka na kitu ambacho mimi nilikipenda. Ana album yake mpya inaitwa sijui I Wanna Thank Me. I Wanna Thank
Yeah.
I wanna thank me.
Me for, you know.
Nadhani hiyo pia aliongea wakati amepewa ile walk of fame ile.
Yeah. Aliongea.
I wanna thank me, yes.
Exactly.
For not quitting, for believing in myself.
Exactly. Exactly.
Yeah.
I too ningependa kujishukuru pia kwa kutokuquit na kwa kujiamini, kwa sababu kihistoria mimi ni yule msanii ambaye anapendwa na maproducer tu, wanadai kwamba bana sisi tunakuelewa, lakini hatuwezi kuriski kukufanyisha album kwa sababu haitouza, watu hawezi kuelewa, Muhindi hatonunua, Muhindi hatonunua.
I like that. Yeah. Oh yeah. I like that.
Okay, kwa hiyo wakawa wanarekodi singles tu, lakini mimi siku zote nilikuja katika game nilikuwa nataka album nzima.
Oh yeah.
Offer album ilikujaje? Ilikuja baada ya mimi kutoa fidq.com.
Prettygood.com, yeah. Ndo pale upepo ukabadilika.
Yes, kwa sababu ilivyotoka tu ilipokelewa na mitaa yote, nikavutiwa waya na majani siku mbili baada ya yenyewe kutoka. Bana feed hapo sio? Bana majani hapa, sikia mtimba Bongo Records faster. Zamani ukipata waya wa majani kama huo, anakuambia timba Bongo Record, unaacha shughuli zozote ulizokuwa nazo.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Unaenda pale faster. Kwa sababu pale palikuwa pako busy, na pale ukifungua geti ukaingia tayari wewe ni mkali by default.
Yeah. Umeshapita. Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio kilichotokea.
Kizazi sana. So let's talk about kwanza ngoma zako kadhaa na issues mbili tatu ambazo zinakuhusu kwenye game, then tutakuja kwenye project yako ya kitaolojia.
Yeah.
Ngoma yako ya Ole Cheese ambayo umefanya na Rosary, sekunde ya 47, I mean 43, unasema hakuna mganga zaidi ya Mungu, acheni ushamba wa shikaji, msijitie yeah.
Yeah. Yeah. Msijitie gundu kwenye upambanaji. Kaza kamba uweze kuwa in charge. Kenge hawi mamba kwa kukesha ndani ya maji.
Ndani ya maji. Unasema hakuna mganga.
Hakuna mganga zaidi ya Mungu. Basically ukichunguza vizuri utagundua hata waganga wetu Mabaga Fresh wana mstari mmoja unasema kwamba, nafikiri ni ngoma ambayo sijui hawajawahi kuirekodi, lakini ni moja kati ya mistari ambayo huwa wanaipiga kwenye show zao. Wana mstari mmoja unasema kwamba uongo mdogo, uongo kidogo mganga ndo nafuu kwa mgonjwa. Basically waganga wengi wanatumia ule uongo wao ambao ndio watu wanapata nafuu, kwa sababu nafuu inatokana na ile imani kwamba madam mimi nishafikisha shida yangu kwa Kalumanzira basi itakuwa sorted.
Imani.
Kwa hiyo ni ile imani yako. Sasa tunapokuja kuna somo moja tu la laws of attraction. Kwenye laws of attraction where thoughts become things, tunafundishwa kwamba fikra zako zina nguvu zaidi ya antena ya TV ambayo kwa zamani tunanyanyua hivi alafu unakuta unashika TV fulani uko huko nyumbani kwako.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa ile nguvu ambayo ulionayo ile antena, fikra zako zina nguvu zaidi ya hiyo. Na ndio maana tunasema kwamba never say never, kwa sababu the more you think of it ndivyo ambavyo inakuja kutokea.
Never seen it.
Na ndio maana tunashauriwa kwamba tuwe tunafikiria vitu positive saa zote, tufikirie vitu tu vizuri saa zote, kwa sababu katika kufikiria ubaya, ubaya unakutokea.
Oh yeah.
Usipofikiria unaendelea na shughuli zake.
Oh, yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa waganga ile imani yako ile inapokuwa, kwa sababu ishakuingia ndani, inapelekea unapona kweli, lakini ni imani yako mwenyewe ambayo imeletwa na uongo wake kidogo.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini ukweli ni kwamba hakuna mganga zaidi ya Mungu. Tuacheni ushamba.
Tuacheni ushamba washikaji.
Tuache ushamba.
Washikaji, yeah.
Na ndio kitu ambacho unaamini hicho.
Exactly.
Kizazi sana. Ulitweet hapa na ulisema kwamba Afrika nzima hakuna nchi yenye wasanii wengi wakali wa hip hop Kama Bongo. Tatizo letu ni ukiritimba na kuchukuliana poa tu. Well, zote ni changamoto na ni lazima kukubaliana nazo ili kuyafikia malengo. Ujinga ni kuruhusu shibe Yeah.
Ya mdau ikulaze njaa.
Hii ni tweet ambayo ulitweet.
Yeah.
Ilitokana na nini?
Ilitokana na yalianza maneno ya hapa na pale baada ya kuona kwamba hakuna msanii hata mmoja wa hip hop ambaye amekuwa nominated kwenye hizi tuzo ambazo zinakuja za nje.
Yeah.
Watu wakawa sasa wanaanza kuwatazama wasanii wa hip hop wa Bongo katika jicho la nyinyi kweli mnachana nyinyi, mbona hampo nominated? Umenielewa bwana? Ukweli ni kwamba Afrika nzima hakuna nchi ambayo ina wasanii wakali wa hip hop kama Bongo. Mimi naongea hivyo kwa sababu mimi nimetembea hizi nchi kibao. Matter of fact, mwezi ujao nina show kubwa South Africa.
Oh yeah, I like that.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo nimetembea hizi nchi kibao way back kabla wasanii wengi pia wengine, umeelewa vizuri.
I like that.
Kwa hiyo unajua hizi kona nyingi, kwa sababu ninaposema nimetembelea mimi namaanisha kwamba mimi huwa naingia chaka. Kwa mfano kama SA nimeenda ya 2006 7 8, nimekaa SA mimi nimekaa Rosebank.
Way, way back.
Umeelewa vizuri?
Rosebank, yeah. Yeah.
Nimekaa kabisa kule.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nishawahi kwenda mpaka Soweto kwenye zile freestyle battle zao zinaitwa Slaa, ambako ndo naamini mpaka kesho itabakia kuwa ni best number one battlefield ya hip hop Afrika nzima, kwa sababu inaitwa Slaa kwa maana ya ni neno la nafikiri ni Xhosa ambao maana yake ni slaughterhouse. Hawa Slaughterhouse ambao ni kundi la Eminem, mimi naamini wameiga jina huko Slaa. Umeelewa vizuri. Hawa ilikuwa mtu unaenda kuchana kule katika battle, unamchana mtu, ukishinda ndo unasainiwa na record label.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri?
Ndio kigezo cha kuingia hiko.
Exactly. Na ukienda kule unakutana na vichwa vingi kama kina Pro Kid, akina Zulu Boy, akina Zola.
Yeah. Hatari au jamaa. Croki.
Yani kwa kuna wasanii kibao. Akina Feezy. I was there kati ya Feezy anasainiwa na Native Rhythm ambao ni moja kati ya record labels kubwa South Africa.
Wow.
I was there. Kwa hiyo
Oh yeah. Hiyo ni kabla ya AKA na Cassper.
yeah, that was before AKA and Cassper Nyovest.
Yeah. Oh yeah.
So nachotaka kusema ni kwamba kwa nini nasema hii ni best? Nasema ni best kwa sababu usually vilinge vyetu unakuta wamejaa wanaume tu. Umeelewa vizuri? Hicho cha Slaa South Africa kina mademu, tena sio mademu wa kawaida, mademu wakali kabisa. Watu fani wazuri, wamependeza, wananukia vizuri, umeelewa vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wanapenda hip hop na wanajua mistari. Kwa nini namba moja? Namba moja kwa sababu ukijifanya unachanana na mtu alafu ukabaiti mstari wa mtu, ile crowd au ile audience inamalizia ule mstari.
Oh yeah.
For instance, unamchana mtu alafu ukasema kwamba "I can't leave rap alone", nasikia crowd nzima inasema "The game needs me." That means umesha disqualify kwa sababu wanajua kabisa kwamba huu ni mstari wa Jay-Z umeuiba. Umeelewa vizuri?
I like that.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ya hivyo.
Oh yeah.
Ni kitu ambacho hapa si hatuna.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini bado haimaanishi kwamba Bongo hamna wasanii wakali. Bongo kuna wasanii wakali siku nyingi. Kihistoria tulikuwa na kina Hashim ambao aliamua kuachana na game, ambao mimi binafsi naamini bado mpaka kesho ni msanii ambaye ana uzito mkubwa sana akiamua kurudi kwenye game.
Na nafasi yake, yeah.
Exactly, Hashim Dogo.
Yeah.
Tuna wasanii wengi wapya siku tunawasikia wanakuja. Ni vile tu unaposema ukiritimba namaanisha kwamba tuna na hata nyinyi watu wa media mna kawaida ya kukariri, mnakuwa kama hawa hamwapi kipaumbele watu kama kina Fresh Like umenielewa vizuri, akina Simalike na wengineo, kwa sababu tu wanachana kwa Kiingereza. Lakini cha kuchekesha, mko busy na ngoma za kina AKA na wengineo ambao nao wanachana kwa Kiingereza, lakini mko nazo busy kwa sababu tu wao wanatokea South Africa, hawa wanakaa mtaa pili hapo. Umeelewa vizuri? Lakini ukisikiza vizuri, amini usiamini, hawa ndugu zetu wana content nzuri na wana style nzuri. Ni vile sisi tumesahau, tumewasahau. Na ndio
Yeah, but media za Bongo zinacheza 80% na hiyo ni sheria kutoka TCRA.
ni sheria.
Yeah.
Yes, lakini nafikiri hii sheria ya kucheza 80% local watu hawajaipokea vizuri bado, au hawajajua tafsiri yake. Nafikiri wanaposikia 80% local basi wanajua bado tunamaanisha kwamba inabidi ikae Kiswahili. Hapana. 80% local inamaanisha kwamba ni local content. Long as wewe unatokea hapa, content yako inabakia kuwa local. Hata kama inakaa na kumwangalia 50 Cent, kanunua tiketi za Ja Rule zote, ili Ja Rule akose watu wa kuingia katika show yake, bado kwa sababu wewe umeiongelea inabakia kuwa ni local content kwa sababu umeielezea wewe, umenielewa vizuri.
Yeah.
Long as ina kitu ambacho kina cha kujifunza hapa.
Oh yeah.
Umenielewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri hizi ni sheria ambazo inabidi watanabaishe vizuri wa TCRA.
Yeah. Au sio kuweka sawa.
Exactly. Yaani kwa mfano unaweza kuchukua nani filamu ya kizungu labda kama Commando ya Arnold Schwarzenegger.
Anyways, nadhani
Kama wataweka narrators wale ambao watapiga kwa Kiswahili, tayari inakuwa local.
Oh yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mle mnaviingizia ambavyo havipo. Kwa mfano mke wa Arnold anaweza kumwambia, "Ah, angalia usije kuchomoa betri huko." Tayari inakuwa local content ile kwa hapo. Sijui umeelewa vizuri.
I like that. So Fid, tulikuwa nazungumzia hiyo tweet yako.
Yeah.
Hapa pia ulisema kwamba ujinga ni kuruhusu shibe ya mdau ikulaze njaa.
Yeah, kwa maana ya Shibe ya mdau kwa maana ya huenda ni tatizo la ambalo liko sehemu mbili, kwetu au kwao. Kwao kuchunguza, kutafiti product za maana huku, au sisi kufikisha product kule.
Oh yeah. I like that.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hebu tuangalie kwanza sisi wenyewe tunafikisha product kule. Kama hatufikishi, tuanzie hapo. Na ndipo niliposema kwamba ujinga ni kuruhusu shibe ya mdau ikulaze njaa. Umeelewa? Exactly my point.
Ngoma ambayo ulifanya na marehemu Geez Mabov RIP, ulifanya pia na J Mo na Chidi Benz. Verse ya mwisho ukaja ukamaliza wewe ya mimi producer Lamar.
Yeah.
Dakika ya 4 sekunde 47 ulisema watoto wanataka kurap, mabosi wanataka waimbe.
Wanataka waimbe.
Unadhani inachangia hiyo pia?
Ndio ule ukiritimba wa nyuma hapo kwamba hip hop haiuzi, kwa hiyo inabidi tu mtu kama uimbe. Umeelewa vizuri? Kapelekea marapa wengi wa zamani wakawa waimbaji. I mean waimbaji wengi yeah, marapa wengi wakawa waimbaji, ilipelekea huko kwa sababu ya hip hop haiuzi. Sasa kinachonishangaza mimi mara nyingi katika show yote kubwa ambayo ina watu wengi, akipanda msanii wa hip hop ndio inakuwa kama show inaanza. Yaani inakuwa ni kama ndo mtu ambaye alikuwa anasubiriwa aje ili watu waweze kumuona. Sasa swali hapa linakuja ni kwamba iweje mziki ambao huwa unateka attention ya hadhira kubwa kwenye burudani hadhara uzushiwe hauuzi, na wewe ambao unahusika nao au unahusika na hiyo sanaa uweze kuivaa hiyo na kuamini hivyo kiasi cha kujitia unyonge huo. Umeelewa vizuri? Ni kitu ambacho haki make sense kwa sababu wale ndio watu wenyewe na product ndo hizi imwafikia kule, wanaipokea kwa shangwe zile, iweje ukubali wanasema kwamba haiuzi?
Oh yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio sahihi, ni vitu vya uzushi.
Yeah.
And huwezi kufanya chochote zaidi ya kuendelea kuapprove watu kama hii ni uzushi, hiki ni kitu ambacho kinauza na kinachopendwa na watu wengi. Na ndio maana binafsi mwaka huu nimeamua kuja na juhudi binafsi nyingi nyingi tu, tukianza na masuala ya unplugged na vitu vingi vinakuja vizuri ambavyo sifanyi kwa ajili ya kuprove, lakini nafanya kwa sababu I think it's about time, inabidi tuanze kufanya sasa hivi vitu kwa sababu demand ipo.
Yeah. And for me, I think haujaanza mwaka huu. Nadhani ulianza hata way back kuanza kuwa na show kama zile za TV, kuweza kuwapa wasanii wengine platform kuonekana and stuff like that. Hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho kiwa kinachangia kwenye upande wa kukuza hip hop na kuleta talent mpya.
Kitu kimoja ambacho unajua watu wengi huwa wanasahau ni kwamba Cheusi TV ni online TV ya kwanza Tanzania kihistoria. Hichi ni kitu ambacho watu wengi huwa wanakuwa wanasahau. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba turudi tu fast forward, tuje hapa kwanza. Kuna vitu vingi hapa katikati tumekuwa hatufanyi, vimesahaulika ambavyo tulikuwa tunafanya nyuma. Kwa mfano, nimeshakuwa na event yangu inaitwa Poetry Edition, unajua?
Yeah.
Poetry Edition ilikuwa inaleta wasanii kutoka South Africa, kutoka Kenya, wapi. Nafikiri katika Poetry Edition ndo msanii kama Damien alipata jina Soul mbele yake. Nilikuwa nimekaa natafuta sasa nitaandika Damien nani, and I was like, unajua Damien, kwa nini usiite Damien Soul? And nikamwambia kama naomba nikupe dakika 5 ufikirie. Akanirudia baada ya dakika 5 akaniambia, yeah, nimejaribu kulikataa jina lakini naona kama limenifit. So please andika Soul, Damien Soul. Umeelewa vizuri. Lakini ni show ambayo iliweza kuintroduce wasanii wengine kama kina Fena ambaye ni Mkenya huyu. Alikuja hapa akapiga show, walikuwa watu hawamjui hapa. Kawaida, exactly.
Phenomenal.
Kawaida hapo tradition sio ya watu kama kina Beyonce, Poetry Edition ya watu kama kina Erykah Badu. Sio ya kina Rihanna, ni ya watu kama akina Asha, Mr. Jailer. Sio ya yaani sijajua nikupe mifano mingine ipi ambayo unaweza kunielewa, lakini kama nadhani ushajua kwamba ni ya watu wa muziki fulani ule ambao sio lazima usikie sana maredioni au uone sana kwenye TV, lakini ukikutana nao na uperform utaupenda. Ndio ilikuwa iko hivyo.
Kizazi sana. Ngoma yako ya Bongo Hip Hop sekunde ya 53 unasema kama haileti hela kwao hai make sense.
Hela, Yeah.
Ndio hiyo ambayo pia ilikuwa unasema hapo kwamba rappers wengi walitoka huko baadaye wakaja kuwa waimbaji.
Sasa wale sio kwa sababu ilikuwa haileti hela. Nafikiri wale ni masuala ya mkumbo au labda walipata nani, walipata mwito, waliitwa. Umeelewa? Kwa sababu sometimes hisia zinakuita unaenda kufanya. Na ndio hichi kitu ambacho tukija katika teolojia nitaelezea mambo mengi kwa sababu kuna madude mengine mle ambayo sio boom bap. Ningependa kuielezea baadaye kwamba exactly kwamba unakuwa sio unakaa nimepanga kama nimekaa nitapanga kama Tanasha katika mdundo wa dancehall.
Most definitely.
Nope. Mimi nimekuwa katika album hii nimekuwa nikiacha hisia zangu zinatiririka zenyewe.
Yeah.
Kwamba naenda studio kama nakutana na mdundo wa dancehall na nimefeel na malizana nao natengeneza dude.
Sijataka kupanga kwamba nakaa katika mdundo wa dancehall. Nope, nimeamua kuacha hisia zangu zaidi kwenye guitarology.
Nani zitawale. Again, hapo hapo kwenye Bongo Hip Hop, dakika ya pili sekunde 43 unasema "I want my art", nadhani ni "I want my art to be my legacy kabla sija retire."
Exactly. Yes.
Ulikuwa unafikiria kuna siku utakuja uta retire, utastaafu?
Kama ambavyo wafanyakazi wengine wote ambao huwa wanafanya kazi, especially wale ambao tunaita watu wa 9 to 5 na wengine ambao ni mahasla ambao wamejiajiri wenyewe, wote tunafikiria an early retirement.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri? NBA na kwingineko tunafikiria kuretire mapema kwa sababu unapata nafasi sasa kwenda kuenjoy matunda yako. Umeelewa vizuri? Huwezi kufanya kazi siku zote, kuna namna unakuwa unajiumiza na nini, unahitaji kupumzika, unahitaji kwenda kuenjoy maisha yako. Unaona kama nani, unaona kama mzee wetu Upinda aliingia zake vijijini ndani kwa katulia, unaona kwa mbali kama kuna mbuzi kwa mbali. Hivyo ndivyo mtu atakuwa una retire. Ni bana, aisa, ule ng'ombe nitolee maziwa, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Oh yeah. I like that.
Exactly. Na nafikiri ni ndoto ya watu wengi. Mimi pia ndoto yangu ni hiyo. Nafikiria kwenda kutulia kijijini kidogo, nakuwa na vitu vyangu kama vile naendelea kuishi maisha fani ya kawaida kabisa, lakini ni healthy living, healthy eating na kuendelea ku appreciate maisha kadri yanavyoendelea kuwepo.
I like that. I like that. Kizazi sana.
Nadhani kwenye baadhi ya comments ambazo watu wamecomment kupitia post yako ambao umepost kwamba utakuwa the playlist, mojawapo ni ya mashabiki ambao wanasema kama itatokea Fid Q ataretire, unadhani crown ambao mashabiki wamekupa kama king wa hip hop ni nani ambaye unatazamia labda huenda akaichukua hiyo nafasi?
Yeah. Kama nilivyosema, Bongo kuna wasanii wengi sana wa hip hop ambao wanafanya vizuri na wengi ambao wanafanya vizuri ambao kwa namna moja au nyingine mimi pia naweza kaa na wakubali. Nafikiri hawafahamiki, lakini nafikiri kama kweli mimi nimepewa hiyo crown ambayo sina shobo nayo sana kwa sababu nashukuru kama amenipa, lakini naamini kama hiyo crown inaweza kawa inamhusu mtu yeyote ambaye ataamini kwenye kile ambacho anafanya.
Most definitely.
Yaani falsafa yangu iko very simple. Nilivyoingia katika game nilikuwa naandika vitu vigumu, inasemekana hivyo, lakini ukifuatilia sasa hivi iliaminika hivyo, lakini ukifuatilia sasa hivi inabidi uandike hivyo ili uonekane kama unaandika hip hop.
Au iliaminika hivyo? Oh yeah. Vitu
Okay.
Umeelewa vizuri?
vigumu.
Kwa hiyo umeelewa hii shida kwamba da, hii ngumu sana uwezi.
Yeah.
Sasa hivi msanii wa hip hop inabidi uandike hivyo ili uonekane kama wewe unaandika hip hop.
Ambacho kilikuwa kiaminiki sasa hivi ndio kinatakiwa.
Kinaaminika.
Ndio kinachotakiwa sasa hivi.
The other way around.
Yaani sort of like jiwe fulani la waashi. Sijui umeelewa vizuri?
I like that.
Exactly. Kwa hiyo ni hapa message ninayojaribu kuituma kwa wasanii wengine ni kwamba endelea kufanya kile ambacho unakiamini.
Yeah.
Lakini zaidi katika listening party, katika unplugged session nilisema kwamba watu wengi wanaandika kwa kutumia akili. Mimi situmii akili katika kuandika. Mimi naandika kwa kutumia moyo.
I like that.
Okay.
Comes from your heart.
Exactly. So ni ngumu sana kuibeat hiyo sound ya musician, especially when they pour their heart out.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri?
And that's legacy, by the way. Hiyo ndio inaenda kuacha legacy.
So unapoandika kutoka moyoni unaandika chochote ambacho unaamini kiende. Ni kutoka moyoni na unakiandika, kama kitakuwa kibaya lawama zikujie wewe, na kama kitakuwa kizuri basi sifa ziende kwa wote walioshirikiana katika kukipokea hicho. Kwa sababu sometimes ni ngumu kukubaliana na watu wote studio.
Yes.
Nitakupa mfano mdogo. Wakati unaandika Siri ya Mchezo, nimependa mlivyoanza na Siri ya Mchezo. Siri ya Mchezo studio tuliandika afu tukaanza kuisikiliza mwisho, Ben Mwamba aliogopa. Siri ya Mchezo na ukweli mwingi ndani yake.
Yeah.
Dele tunafeli sababu ya political institutions. Civilization in advance sasa wanatua economically, hakuna utumwa mbaya kama ule wa kujiona uko free. Kusaka ukweli ni sawa kumenya kitunguu, kila ganda litakutoa machozi na utabaki macho juu. Ukishafika kwenye kiini niambie nini utagundua zaidi ya mafaili yaliyounganika, je utagairi kuyafunua?
Yeah.
Umejivika. Yani kwa hiyo Ben Mwamba was like, man, this is too much truth for the mainstream. Aliogopa.
Nature.
Nikamwambia lakini unajua Ben, nikuulize kitu kimoja. Unataka tuje tuache huu mziki tuondoke tukiwa ni watu ambao tulikuwa tunafanyaga vitu vya juu juu kwa sababu ya kuogopa kuongea ukweli, au unataka tuache kama tuliongea ukweli tukafanya kazi fulani ambayo inaweza kuwasaidia wengine, wale knowledge seekers, kizazi na kizazi waweze ku appreciate kuna vitu ambavyo vilifanyika kwa ajili ya kuachia vitu wao wapate.
Kizazi na kizazi. I like that.
Akaniambia kweli inabidi tuache legacy. Nikamwambia yes, kwa hiyo tu naomba bless hii track tutoe.
Oh yeah.
Jamaa ndo akaimix, lakini akawa ameogopa kwa sababu siri ya mchezo ilikuwa na ukweli mwingi.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Yeah. Talking about uandishi wako hapo hapo, Mheshimiwa Kigwangalla, Hamis Kigwangalla amekuwa anazimika sana, by the way, na waziri amekuwa anazimika sana uandishi wako, na mara nyingi hajaficha hisia zake akiwa labda yupo kwenye mkebe, anaenda bungeni, anasikiliza ngoma zako, au labda sometimes tu katika mitaa mitaa and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Na alitweet kupitia Twitter account yake akachukua line zako kadhaa. Akachukua hii hapa ambayo inatoka kwenye ngoma yako ya Sumu, inasema maisha hayakupi unachotaka, yanakupa unachotafuta.
Unachotafuta.
Hiyo ni katika Sumu. Akachukua tena nyingine anasema hii ambayo ni line yako, mapenzi ni kama ligi ya mbuzi, striker anaweza potea, wengi wana cheat, you already know.
Cheat na kuwaudhi wachache wanao play fair.
Hii ni katika ngoma yako ya Roho. Ukikutana na tweet kama hizi za mheshimiwa, na by the way unazishare kwenye account yako ya Instagram, zinaongea nini haraka haraka kichwani kwako?
Basically mi huwa nazishare kwa sababu ni mheshimiwa katwiti.
Yeah.
Yani kwa maana ananisikiliza. Kwa hiyo huwa ninashare kwa ajili ya wale wasikilizaji wangu wa mtaani wajue kwamba si wao tu ambao wanaenjoy haya madude, lakini pia hata kuna waheshimiwa ambao wanayasikiliza na kuyazingatia pia. Kwa hiyo tuko connected vizuri. Ndio huwa wanafanya hivyo tu.
Oh yeah. Yeah.
Lakini si tu Mheshimiwa Kigwangalla peke yake, kuna waheshimiwa wengi ambao wanasikiliza, lakini nitumie tu fursa hii kumshukuru Kigwangalla kwamba kama mheshimiwa ambaye amekuwa wazi kwamba nasikiliza hivi vitu na naenjoy.
Yeah. Na navishare.
Kuna wengine wanakuwa wanaongea pembeni, bana dani nimesikiliza ndani yako ile sio mchezo, lakini wanaongea pembeni, hawaonyeshi hadharani. Yeye kajitokeza hadharani ni kitu kikubwa na kiukweli, highly appreciated mheshimiwa.
Kizazi sana. Hamjawahi kukutana labda hivi in person au unakutana nazo tu kwenye tweet?
Kizazi. Huwezi amini sijawahi kukutana naye kabisa in person.
Oh yeah.
Huwezi amini yani. Huwa tu kama hivyo tunakutana kama Twitter tunaandika nini basi.
Oh yeah.
Mchezo umeisha.
Ngoma yako ya Mafanikio ni ngoma kali sana.
Yeah.
Again, kama unasema uandishi ndo kitu ambacho unakiandika kutoka moyoni and stuff like that. Katika uandishi huo huo, dakika ya kwanza sekunde 46 unasema spigi kila dili, mipaka imezingatiwa, sitaki kuwa tajiri, nataka kufanikiwa.
Mipaka imezingatiwa. Nataka kufanikiwa. Yeah.
So kuna deals nyingi sana ambazo unazichomoa na line kama hii labda ilikuwa inspired na nini?
Ni ukweli kuna deals nyingi ambazo nishawahi kuchomoa na ni deals za maana ambazo kwa namna moja nyingine unakuta labda mimi haziendani na kitu ambacho naamini. Na mbaya zaidi kwa sababu haya ni mambo ya kibiashara na siwezi ku disclose hizo issue, lakini kuna vitu kama hivyo watu wa biashara wanajua.
Yeah, hatuwezi kudisclose hizo.
Lakini pia huwa nasema kwamba siku zote kwamba asiyekuwa na chochote, ana hela ya kula, ana pa kulala, ana mavazi, ana nini, ni maskini. Lakini kumbuka kwamba asiyekuwa na chochote zaidi ya pesa ni maskini pia.
Oh yeah.
Sijui kama umenielewa. Kwa maana ya kwamba wewe ulichonacho ni pesa tu, hauna kingine chochote, wewe ni maskini pia.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba pesa sio kila kitu.
Mwisho wa siku zitaisha. Ndio maana yake kwamba wewe ni maskini kwa sababu ulicho nacho ni pesa tu, huna chochote kingine, huna maarifa yoyote, huna maujanja yoyote, basi zitaisha. Kwa hiyo wewe ni maskini pia.
Oh yeah.
Okay. Mwezi kama mmoja hivi nyuma kuna show kubwa ya hip hop ilikuwa inafanyika hapa Dar es Salaam. Na by the way ulishare hii kwenye page yako ya Instagram na baadhi ya comments nyingi sana za mashabiki wengi walikuwa wanalalamika kutomuona Fid Q pale kwa sababu ni mtu ambaye wamemkabidhi crown ya kuwa king wa hip hop, lakini jina lake halijakuwepo pale.
Yeah. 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 Yeah.
Na by the way natumaini ulikutana na hizo comments na ulizisoma. Kwanza kwa haraka haraka, ni kitu gani ambacho kilikujia au ulifeel nini baada ya kuona comments kama zile kutoka kwa mashabiki?
Unajua, nafikiri hiki ni kitu ambacho wasanii wengi wanapenda kuwa katika kumbukumbu za wasikilizaji wao. Unajua watu wengi wanafanya sanaa, lakini sio watu wote wana sanaa ambazo zinaganda vichwani mwa watu kwamba inapoongelewa hip hop, bongo hip hop, basi ni Fid Q ndo sura ya kwanza inakuja. Sio wasanii wote ambao wana bahati hiyo. Hii ni bahati kiukweli, nilijihisi niko blessed and highly favored. Yani wananifanyia favor za juu sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuomba radhi kwa kutokuwepo, kwa sababu nilipigwa simu na wale watu, na ukweli ni kwamba nitaja dau la juu sana ambao kwa muda waliokuwa nao haikuwa imekaa vizuri kwa bajeti zao na vitu kama hivyo, lakini hata wao pia walinihitaji sana.
Wow.
Kwa hiyo ni mimi tu nilizengua kwa kutaka malipo ya Ki Jay Z katika shughuli ambayo wao hawakuwa wameipicture huko. Kwa hiyo ndugu mashabiki na waandaaji, naomba tusameane. Nafikiri siku nyingine tunaweza tukatoka draw vyema tu na mambo yakaenda sawa.
Okay.
I like that.
Ni kama kumekuwa kuna chemistry fulani hivi kati yako wewe na Rosa Ree, labda ndo maana kumekuwa na mwendelezo wa hizi collab ambazo tunaziona sasa hivi.
Yeah.
Na nadhani hii chorus ingekuwa ni collab ya tatu kama Rosa Ree angeweza kuingia kwenye ile fresh kama ambavyo ilikuwa imepangwa.
Yes.
So ni kitu gani ambacho kipo kwako unakiona kwa Rosa Ree mpaka kumekuwa na huu mwendelezo wa kuwepo na collab kumshirikisha tena na tena kwenye kazi zako?
Kwa miaka na miaka hii game yetu ya hip hop imekuwa inatawaliwa na wanaume zaidi.
95.
Kwa hiyo kuto kuwashirikisha au kuweka karibu au kuwa nao mara kwa mara wasanii wa kike ni sawa na kuwatenga. Kwa hiyo tunapopata wasanii kama Rosa Ree, msanii, unajua Rosa Ree ni msanii ambaye yuko versatile, au unamweka katika mdundo wowote, Mada yoyote anajipinda, anaandika mwenyewe na anadeliver. Ni msanii ambaye anahitaji kila aina ya support, ni msanii ambaye anahitaji kila aina ya mchango katika game ambalo limetawaliwa na wanaume.
Okay.
Inabidi ujihusishe naye sana ili aonekane kabisa kwamba yeye ajihisi kwamba pia anahitajika. Na pia hata watu wazingatie kwamba pia kuna wanawake wanaofanya hivi vitu. So basically sio kama anajaribu kumintroduce Rosa Ree katika audience ya hip hop, she's already there. Ninachotaka kufanya ni kwamba kumhakikishia kwamba tunakuhitaji zaidi, tuwepo zaidi, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wagumu sana kuwapa watu collab au kushirikishwa. Lakini sasa napotokea kwamba nakuwa namshirikisha mtu, ina maana nimefungua moyo na ni kwa sababu ya vitu vingi kikiwepo kitu kama hicho.
Okay.
Kizazi sana.
Sawa.
Takuleta katika tweet ya March 14 mwaka huu hapa 2019. Ilionekana kama kutokuwa na maelewano kidogo, na labda since upo hapo unaweza kai clarify vizuri, kwa sababu wengine bado wanaweza kawa na ule mtazamo ambao, kwa sababu again maandishi yanaisha and stuff like that. So Nikki Mbishi alienda Twitter March 14, akasema kwamba sikuelewa maana ya kupatia kopi ya album yangu na wewe ukagawa kwa yule jamaa alafu bure tena kwa mtu ambaye hakuwa hata na interest. Ni bora ningebaki na CD yangu. Huyo Nikki Mbishi. Maana nilikupa kwa heshima ila nikaona umeichukulia poa. Akakutaga at Fid Q. Wakazi naye akaja katika hiyo hiyo tweet pale, akaendelea kwa chini akasema amekosea sana. I hope there's a solid reason behind it. Labda umemuudhi hapo nyuma akawa ameshikilia hisia ngumu. I'm disappointed too. Being the hip hop legend that he is, he should be the one to uplift the younger guys, hususan wale ambao wana make efforts like dropping albums, marketing and promoting their work instead of kulalamika. Hapa nini ambacho kilitokea exactly?
Kwanza mi bado nafikiri hiyo issue nitaka niache ili muda uweze kuelezea zaidi, lakini ni wazi ishaonekana kwamba Wakazi alidandia treni kwa mbele kwenye hiyo situation, kwa sababu yeye pia alikuja kusema kwamba yuko disappointed for something ambayo hata yeye hakuwepo eneo la tukio. Umeelewa? Unakuwaje disappointed kwa kitu ambacho umesikia tu mtu katweet? Nafikiri atakuwa aligundua kwamba alidandia treni kwa mbele kutokana na mambo yaliyokuja kumtokea na yeye mbeleni. Anyways, turudi sasa katika kitu chenyewe. Bado naendelea kusisitiza kwamba mimi Nikki Mbishi ni msanii ambaye kwanza nampenda na ninamheshimu na naheshimu sanaa yake. Kwa nini? Kwa sababu nipo naye kitambo tangu anakuja kwenye game. Nikki Mbishi yupo katika Freestyle Friday nafikiri kama episode 2 tofauti.
Yeah.
Amekuwa katika vitu vyangu vingi. Open mic hizi kaja zote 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 na kuhamia. Umeelewa vizuri, kuanzia sijui The Palette mpaka sijui tumeenda Tabata, tumeenda Escape One na kwingineko, yupo kote. Sina sababu yoyote mimi ya kumdisrespect Nikki. Watu kama kina Nikki ndio watu ambao wanasababisha mtu kama mimi nalala usingizi mzuri, nikiamini kwamba hip hop yetu bado iko in safe hands, kwamba hata kama tunapumzika sisi kuna watu ambao wanaweza kaendeleza vizuri kabisa.
Oh yeah.
Kwa hiyo sina sababu yoyote ya kumdisrespect.
Nice.
Kilichotokea ni vitu ambavyo mimi vishawahi kunitokea pia. Yaani nitakupa mfano mdogo sana. Kuna siku moja nishawahi kuwa na Professor Jay sehemu. Akatokea jamaa, yeye yuko busy kupiga story na Professor Jay tu. Professor Jay, yani Professor Jay. Sasa Professor yuko anambia, bana, by the way huyu Fid Q naye noma cha. Haina noma noma Fid. Professor, unajua mimi nilikuwa nakutafuta wewe. So unajua watu wa design hiyo.
Yeah.
Yaani katokea yeye anamuelewa Professor Jay tu kamaliza.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa ndo alikuwa yuko hivyo. Bana Fid, mimi niko South na kusikia sana afu na radio kule, yani na wewe ngoma yako napiga na kuelewa. Kabla ina noma, lakini kama unapenda ngoma zangu mimi hiyo michano kuna mwana huyu pia anachana vibaya sana tu Nikki Mbishi noma. Ina noma, lakini unajua Fid, yani South unajua alikuwa yuko hivyo. Sasa mimi yes yupo anasikia kwa sababu niko mimi na watu wangu ambao wanafanyaga nao live band wale The Core.
Hapo Nikki anasikia?
Tulikuwa tumempeleka Tito, alikuwa ana show pale ya Mopao kwenda kumpigia drums.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri, Tito ni drummer wangu pia.
Oh yeah. Yeah.
Tuko nao pale. Matter of fact, The Core wako disappointed na wale ni watu wa dini kweli kweli. Walikuwa pale wanunua tukio, wamesikitika kusikia mimi nazushia kwamba nimeleta dharau kumkabidhi mtu CD. Ni mimi kujitia genius kwamba huyu kile nikamwambia Nikki haelewi. Emwe chukua CD ikasikilize, lakini mimi nitoa ile CD hoping that mimi nikitaji CD nyingine kwa Nikki nitampa hela anipe, au hata kama nitashindwa kumuona Nikki na mahusiano mazuri na watu wote, naweza kumpigia simu hata nitesonga Au hata One The Incredible bado anahitaji CD ya Nikki, akaniletea kokote niliko.
Mhm. Mhm.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu wale wote naishi nao vizuri tu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi najua kabisa mimi na access, huyu hana access.
Mhm.
Najaribu kumintroduce kwa huyu yuko busy. Nimpe haya madini anaweza kadata huyu.
Mm. Akaenda nayo South nani?
Na wakati nampa nikamwambia kwamba haina noma.
Mm.
Sasa huyu ni Nikki, ni CD yake na kuna namba za simu huko.
Mhm.
Kasikilize just in case utaenjoy, kuna namba za simu. Tafadhali keep in touch kwa michongo michongo mingine na vitu kama hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo katika majibu nilompa pale nimwambia kabisa kwamba ulinisikia, nampa jamaa CD na nikamwambia kama atakuwa na mchongo fresh. Nikasikitishwa na tweet nyingine. Kwani wewe michongo ya South huitaki?
Mm.
Mtu mwingine aliniuliza hivyo.
Mm.
Mimi South napiga show kule tangu 2006 na watu wakuendelea shows na nikitaka kwenda anytime naenda.
Mm. Mhm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Na familia ya Ulaya. Nikitaka kwenda anytime naenda, nikitaka kuandaa show anytime nafanya.
Mhm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa unaponiambia kama kwani wewe michongo South huitaki, naweza kukujibu ndio siitaki, labda na michongo yangu mingine ambayo naifikiria inaweza kaa ya maana zaidi.
Yeah. Mm. Oh yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo nilitoa hiyo CD kwa heshima hiyo.
Mm.
Sikutoa kwa sababu ya dharau wala nini, kwa sababu siwezi kudharau art ya Nikki, kwa sababu art ya Nikki mimi binafsi imekuwa na mchango katika vitu vyangu vingi.
Oh yeah. Kizazi sana. Now let's talk about cover ya album yako Kitaolojia. Nilivyoielewa mimi haraka haraka, correct me if I'm wrong kama nitakosea, ni kama inaelezea knowledge au madini ambayo yanapatikana kitani. Kwa mfano, ni kama kuna ile unatembea hivi upo kitani, kuna gari bovu huku, kuna nyumba nyumba kule nini, alafu kwa pembeni mkono wa kushoto I think kuna CD ziko pale. Maana ukisikiliza hizo CD kuna madini mule ndani. Lakini kwa chini hapa tena ni kama kuna vitabu vinaanguka hivi, kuna karatasi zingine kama zimesambaratika and stuff like that. Ilikuwa ndo picha hiyo ambayo mimi nilivyoiona, au pia kuna kingine ambacho nataka kuelezea zaidi?
Nafikiri ni zaidi ya picha ambayo umeiona wewe.
Mm.
Nafikiri ukiangalia vizuri pale kuna vitabu zaidi kuliko CD.
Mhm.
Kwa maana kwamba yule mtu vile vitabu vilikuwa vimepeperuka vingine.
Mhm.
Kwa yule mtu anaenda kuokota vile vitabu ambavyo vimepeperuka arudi kuvipanga pale.
Mhm. Mhm.
Kwa ufupi huyu mtu anajaribu kuuza vitabu au knowledge kwenye hii mitaa.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Kwa hiyo ukizoom kule nyuma ukaona ile gari ilivyokuwa bovu na zile nyumba ndio nyumba ambazo zinapatikana katika mageto yenyewe original. Mageto yenyewe, yes, mageto yenyewe original yako vile watu wanaishi katika nyumba, mabati yamezungushiwa tu huku, watu ndio wanaishi hivyo.
Ndio kitaa kabisa. Mm. Mhm.
Huko ndo kuna nini, choo cha nje tu, watu wachimba shimo, anakata gogo hapo hapo anafukia, wamemaliza.
Mm.
Ni familia inaishi hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imagine huko mitaa hiyo na unajaribu kuwauzia knowledge. Ndio maana ya kitaolojia.
Oh yeah.
Yaani kwamba hamna mtu anaweza akanunua hiyo kitu.
Oh yeah.
Sasa unakomaa unauza.
Oh yeah.
Kwa kitaolojia maana yake ni zile survival tactics za mtaani.
Kitani huko. Eh.
Okay.
Survival tactics.
Umeelewa vizuri?
I like that. So far report ikoje?
Exactly.
Umesema mwana anakomaa hivyo hivyo na inauza.
Yeah. Yeah.
Lengo nadhani pia linaweza likawa ni kuweza kuifikisha knowledge zaidi labda kwa watu wengi zaidi kitaani, again kuacha your legacy.
Yeah. Yeah.
Kuna report zozote so far?
So far ripoti ni nzuri kwa sababu inapatikana kwenye streaming platform zote, ikiwemo na cheusidawa.tv ambayo ni website yangu mwenyewe.
Mhm. Oh yeah.
Watu wananunua, lakini kitu ambacho kimeniimpress zaidi sio watu kununua.
Mm.
Nimepata watu ambao wananipigia simu wananiambia, Fid, hii album mimi kuna mwanangu alinitumia link nika download bure.
Mm. Mm.
Nimesikiliza ina mawe mengi kiasi kwamba najisikia guilty kwa nini nasikiliza kazi ya sanaa ya mtu ambao ni nzuri kama hii kwa kudownload bure, wakati naweza nikachangia tu 12,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakufahamisha mimi albamu ninayo, lakini naomba namba yako nikutumie 12,000 yako ya albamu.
Mm. Kizazi, kizazi sana.
Wow, nice,
Umeelewa vizuri?
Ailipie yani.
nice.
Exactly. Kwa hiyo huyu, yes.
Kwa sababu tayari anayo. Mm.
Kwa hiyo huyu alinikumbusha hata mimi kuna wasanii nilikuwa nawapenda. Unakuta unakosa access ya kupata album yake kama wa nje wale, especially wa nje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta umedownload album katika mitandao yetu ya kudownload album za wizi.
Mm.
Alafu unasikiza unaona, kama ningepata access ningenunua hii album kwa hela yangu kabisa nikawa nayo.
Mm.
Kwa hiyo amenikumbusha hicho kitu.
I like that.
Na kuna wana walikuwa wana wish album itoke kwa gharama yoyote ile wanaweza kuinunua.
And yes.
So far kuna watu uliwapa rooms ya kuja DM.
Yes, na watu hao niko nao DM wamenunua kwa gharama hizo, lakini kununua kwao kwa gharama hizo kuna vitu vingi wamejigarantii pasi na wao kujua.
Oh yeah.
Na mambo mengi mazuri yanakuja mbele na hawa watu watakuwa wanaishi vizuri sana katika hayo mambo.
Mm. Yeah.
No.
Kwa kusummarize kwa kifupi, kwa mtu ambaye hana album, unaweza ukaelezea vipi kwa kifupi?
Kwa mtu ambaye hana album, kiukweli kabisa ni yeye ndio anajitenda ambavyo haipaswi kuwa, kwa sababu album ya Kitaolojia ni album ambayo imesheheni vitu vingi, nimefanya ubunifu mwingi sana mule ndani.
Yeah.
Kuna ngoma inaitwa Fame, ni ya reggae, nimeimba reggae.
Yeah.
Umeelewa vizuri.
Mm.
Kuna ngoma inaitwa Love ya imetengenezwa na Liza.
Oh yeah.
Ni ya tofauti, nimefanya kama dance kidogo. Lakini pia kuna kibao kinaitwa Tajiri Yangu nimefanya na Paul Clement ambacho ndo kwa sasa kina trend. Unajua album ilivyo, tunauza album lakini pia unaruhusiwa kununua single.
Na singles, yes.
Ni single ambayo inaongoza kwa kuuza sasa hizi.
Oh yeah, I like that.
Tajiri Yangu, watu wanaingia kununua single tu moja.
I like that.
Umeelewa vizuri.
Yeah.
Lakini Tajiri Yangu wakati naitengeneza nilivyomaliza nikasema huenda nimetengeneza kibao ambacho kitasababisha wazee fulani wanapiga hii ngoma kila Jumamosi na Jumapili wakiwa na familia zao wanaenda nazo sehemu. Kama sio church basi labda sehemu kwenda kula ice cream na kurudi nyumbani. Wamepata kibao chao fulani ambacho wanaweza kusikiliza.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni album ambayo kweli nimereflect mitaa. Mitaa inayotokea mimi na watu wote. Ina mahasla, ina wapenda nao, ina wasomi, ina machizi kabisa. Ina watu wa dini na wengineo. Kwa hiyo kuna vitu vyote mle nimeweka ndani. Na ndio maana yangu ya kiteolojia hiyo.
I like that. Kizazi kabisa. So kama kuna chochote unaweza ukashare kwa fans real quick.
Ambacho naweza kushare kwa fans real quick ni kuwakumbusha kwamba Kitaolojia ambayo ni my third album, ambayo ndio the completion of the trio, yani kwa maana ya ukamilifu wa ule utatu, kwa maana ya vina mwanzo kati na mwisho, propaganda nao Kitaolojia imetoka.
Yeah.
Inapatikana kote, lakini ukinunua cheusidaa.tv unakuwa umenisupport mimi moja kwa moja.
Yeah. Oh yeah.
Sasa support yako moja kwa moja ndio ya msingi, kwa sababu itaniwezesha mimi kiuchumi na kuwa niko stable zaidi na naweza nikafanya mambo mengi zaidi afanya kwa sio kinyonge.
Na ndo link iko kwenye bio, right?
Link ipo kwenye bio, watu wacheze nayo.
Lakini ile linki ni kama inagoma hivi.
Kizazi kabisa.
Ilikuwa inagoma mwanzo kwa sababu, asante, sio kwa sababu labda ilikuwa iko hivyo tu bandwidth,
Kwa sababu demand ni kubwa labda. You should know that.
Okay.
yani tulichukulia poa, ikabidi tuongeze kidogo mambo.
Demand ni kubwa.
Okay.
Exactly.
Traffic ikiwa kubwa lazima vitu visimame.
Exactly. Kuna namna ambavyo wamefanya watu wamejipajipa mashavu mengi, vitu vizito wanavyo wao.
Kitaa kimereact yani kwa kifupi.
Lakini nashukuru saizi tumerekebisha mambo mazuri.
Yeah.
Okay, nice.
Bandwidth au sio?
Yes, mambo ya bandwidth, yeah.
Kizazi kabisa. Guys, mimi ni king of interviews, the MVP, half man half amazing, Lil Ommy. Tumepiga story na professor wa kitaa FID Q.
The playlist.